Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Tunalitukuza jina la Bwana Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Ametupa nafasi nyingine siku ya leo. Tunajifunza kitu ambacho kinaweza kufungua wengi ufahamu na roho za watu wengi zikawa hai tena kwa mara nyingine kwa eneo hili. Tumekuwa tukiongelea jambo hili, lakini siku ya leo tutaona uthibitifu mwingine kutokea duniani humu humu ambapo tujue ni Mungu anasema na sisi. Kabla ya kuanza, tunaweza kuomba. Bwana Yesu mtakatifu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninalitukuza jina lako, maana unastahili sifa, enzi na mamlaka. Ninakuinua Bwana, ukainuliwe na mataifa, watu wakakujua Mungu wa kweli, watu wakakujua Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliomtuma. Katika jina lako nimeomba nikiamini na kushukuru Mesia, amen. Basi mtu wa Mungu, siku ya leo tunajifunza somo hili linaweza kutusaidia. Habari ya roho, habari ya vazi, habari ile ya utukufu wa Mungu ndani ya mtu. Ukitaka basi kujielewa mwenyewe mahusiano yako na Mungu kwa habari ya utukufu wa Mungu kwenye maisha ya kwako, unaweza ukajifunza kitu kidogo. Biblia inatufundisha kwamba utukufu wa mfalme ni wingi wa watu. Kwa maana hiyo, ikiwa utukufu wa mfalme ni wingi wa watu, maana yake ni kwamba vazi unalolivaa litakupa aina ya watu. Kuna watu watakukubali kwa mavazi ulionayo, lakini kuna watu watakukataa kwa mavazi ulionayo. Hiyo yote inawakilisha roho iliyo ndani ya mtu itakayomletea watu sawasawa na ile roho. Vazi la mtu linadhihirisha utukufu ulio ndani ya yule mtu. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake vile unavyomwona mtu nje anavipendelea vitu gani, ndivyo vitu vilivyoujaa moyo wake, ndivyo vitu vilivyoishika nafsi yake. Sasa Mungu ametaka kutusemesha kwa namna nyingine ili tuzidi kumwelewa. Hivi karibuni Millard Ayo, mtangazaji huyo, alirusha clip fulani ambayo inaonyesha wanawake fulani waliokuwa wamepanda ndege huko Marekani, lakini kupanda ndege kampuni ile, wenye kampuni ile wakawashusha wanawake wale ya kwamba wamevaa mavazi ambayo sio sahihi. Na ukitazama hayo mavazi, sio kwamba wazungu ndio mara ya kwanza kuyavaa, wamekuwa wakiyavaa sana. Lakini kwa nini ile kampuni imewashusha kwenye ndege? Ni kwa sababu taratibu hizo hawaendani nazo. Maana yake wapo kweli kwenye taifa hilo, lakini wametambua kuna Mungu aliye hai ambaye wamemuingiza kwenye taifa lile, wamemuingiza kwenye kampuni yao. Kwa maana hiyo wanazifuata sheria za Mungu aliye hai. Ni wazungu kweli, lakini wanataka njia iliyo halali. Unaweza kuliona hilo tu ukajiuliza kwa nini limetokeza kwenye taifa kubwa duniani, taifa ambalo lilikuwa linaonekana linapotosha wengi duniani, ambalo Mungu sasa amelitumia. Kumbe katikati ya lile taifa sio kwamba watu hawaijui kweli, wanaijua kweli, ila ilipotoshwa. Wapo wachache wanaoijua kweli. Leo utadanganywa kwa habari ya kimazingira, leo utadanganywa kwa habari ya utandawazi, lakini Mungu angalii hicho. Na anachokifanya shetani ni kutafuta kupotosha watu usiku na mchana, ili kwamba aweze kuvuna nafsi nyingi za watu. Lakini tunaweza tukajifunza kitabu kile cha Ufunuo 16 ule mstari wa 15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, na hata watu wakaione aibu yake. Hata watu wakaione aibu yake. Kwa Mungu anasema anakuja kama mwivi, lakini tuchunge sana kukesha, tukeshe tukitunza mavazi yetu. Aha, tusije tukaenda uchi watu wengine wakaona aibu zetu. Vazi lako linazidi kukudhihirishia utukufu uliokufunika. Kwa maana hiyo, anavyojiona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kadri unapoona mtu anazidi kutembea uchi, Anazidi kutukana, anazidi kuongea vibaya, anazidi kuwa na mawazo mabaya, ndivyo utukufu unavyozidi kuondoka. Anavyozidi kuona hofu inaondoka, aliyokuwa anawahofia hawahofii tena, anazidi kuvaa tofauti, mwisho anaenda uchi kabisa. Maana yake utukufu umemwacha kabisa. Kwa maana hiyo, mpaka mtangazaji yule akafanikiwa kuipata habari hiyo, huenda na duniani vyombo vingine vya habari vimepata hiyo habari. Lakini Mungu anataka kutufundisha nini? Ya kwamba hata kule ambapo panapotosha wengine, bado napo kulikuwa na ukweli, lakini ukweli ulishamezwa. Kama leo ilivyo hali hii inayoendelea duniani, mwanaume kuwa wa kike, mwanamke kuwa kama wa kiume. Wazungu wao wameshafikia level ya kufikiri ya kwamba ni kuathirika kwa homoni, ni mvurugiko wa homoni. Kwa mtoto anayezaliwa na kukua, kukubishia leo akakwambia uso shetani ni homoni, ni kitu kirahisi sana. Na ndio maana unaona tatizo hilo sasa limeanza kuathiri wengi kisaikolojia, na saikolojia za wengi zimekwisha kumezwa na mapepo. Na ndio maana unaona siku ya leo tukiongelea vitu kama hivi, mapepo yanaamka ndani ya watu, yanaikejeli Injili. Basi hicho ni kitu ambacho tunaweza kukifikiria na Mungu akatufundisha zaidi. Basi jina la Bwana Yesu litukuzwe. Yesu anakupenda sana. Asante sana. Karibu New Jerusalem Hosanna Ministry. Bwana Mungu anatufundisha iliyo kweli yake na utukufu wa jina lake ukazidi kujidhihirisha daima. Amen.